Naam. Basi kama kawaida zangu huwa ninakuja na masomo mbalimbali na huwa ninawaleteeni vipindi mbalimbali kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi kama huja subscribe chaneli yangu hapo, ninaomba uweze kusubscribe maneno mekundu, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Basi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia, leo pia tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyangu vya madarasa yangu nayowaletieni kila siku. Leo kuna darasa zuri sana, pia linahusiana na mchanga, ndugu mtazamaji au msikilizaji. Unajua mchanga au udongo huu nimeshauzungumzia katika klipu moja iliyopita, lakini leo ninataka nikupe faida kubwa sana za mchanga, ukajua faida zake na ukajua matumizi yake. Lakini michanga nitaizungumzia michanga aina nyingi. Lakini kabla ya yote nitaanza na mchanga wa kaburini. Unafanya kazi gani? Unatumika katika kazi ipi? Mchanga wa kaburini unatumika kwa kufungua vifungo, unatumika kwa kuinamisha jini, kumfunga jini anayekusumbua, awe jini maiti, awe jini kaburi. Unatumika mchanga wa kaburini wa kumfunga huyo kiumbe kwa kuchanganya na baadhi ya dawa kwa kuoshwa. Mchanga unatakiwa uchukuliwe katika utaratibu. Usije ukachukua mchanga ndugu yangu unapeleka ndani mwako kuutunza wa kaburini, ni hatari. Unaweza ukaenda kwa mtu akakudanganya ukabeba mchanga ukaenda kutunza ndani ya nyumba kwako, ujue umepeleka jini au umepeleka mzuka kwenye nyumba yako. Ni hatari, ni hatari kubwa sana. Unaweza ukakuletea balaa. Mchanga unatumika kuweka kwenye dawa kama unataka kutoa mapepo machafu au vitu vibaya vikakufa kwa ajili ya mchanga ule ambao umeuchukua. Lakini unapouchukua uombe, usiende kuchukua kama unachukua nyumba yako au unaenda kuchukua kama ni kiazi chako au ndizi yako, utakuja kuumia. Nenda kaombe pale, kama huwajui majina wewe sema mimi nimekuja kuchukua wakuu wa eneo hili, nachukua hivi kwa matumizi 1 2 3, basi watakukubalia, utachukua vizuri, hauwezi kupata shida. Lakini kachukue kichwa kichwa, uone utakachokipata. Unaweza ukapata nuksi za ajabu, mambo yako yakakuharibikia, ukachanganyikiwa, ukawa umeenda wazimu. Unabeba beba ovyo ovyo. Hizo sehemu sio za kubeba vitu ovyo ovyo kama mchanga huu. Hapo nimeeleweka vizuri. Matumizi yake yapo namna hiyo. Pia unaweza ukaingia kwenye kinga au ukaingia katika masuala hayo niliyoyataja. Pia mchanga huu tunaotumia, kama wewe una njia zako za kuja nyumbani, unauza dawa zako, unafanya biashara zako, unafanya utaalamu au uganga, basi njia zako zile, chukua mchanga kila njia inayopita kuja kwako, beba, njoo, tia kwenye maji, chukua dawa zako, tia humo vizuri, tumia kuoga, basi zitafungua njia zako na zitafungua mambo yako. Maana mchanga una siri kubwa, ni sehemu ya kukutanisha na kutawanyisha. Sasa inakuta mambo yako yanafunguka vizuri. Kama biashara zako haziendi, tumia mchanga. Unaweza ukachukua njia 7, njia 14, njia 40, ukatengeneza vizuri, ukakoga, ukarudi katika hali yako safi. Au ni maajabu ya mchanga sehemu inakopitika watu, maana kinapitika kila kitu pale. Ni hatari sana, una faida kubwa sana. Pia mtazamaji, mchanga huo unaokueleza ni mzuri sana katika masuala mengi, ni mzuri sana. Unatumika pia kwa ajili ya kunywa, kufungua vitu katika mwili wako. Hayo ni maajabu ya mchanga. Pia mchanga, kama wewe umetolewa laana, kuna watu wamelaniwa na wazazi wao, mama zao, bibi zao, wakapatwa na vilaana. Sasa chukua mchanga wa njia panda, njia hata 7 au 14, tafuta kondoo, tafuta kondoo, utumbo wake ule vizuri, au familia yako ielewe ni mke mkubwa, mke mdogo, labda uliwatolea laana. Ukitaka utoe ile laana kwenye mji au kwenye familia, kama wewe ni mzee au wanawazee mnataka kufanya, tafuteni kondoo vizuri, toa utumbo vizuri, chukua mchanga wako vizuri, njia panda, tia mle, halafu watu wanawe mikono wote. Kishamaliza unawatilia maji kidogo kidogo, wanaoga ile dawa. Kipindi hicho mkilaani mnavyotaka, basi utumbo wa kondoo unafanya kupoza yale maswala yakaenda vizuri sana. Shanielewa vizuri hapo.
Nyie endeleeni kufuatilia masomo yangu na vipindi vyangu, mtapata masomo mazuri sana. Si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata ofisini kwangu maeneo ya National mjini Mwanza, pia ukanipata Nakuru kwa ofisi kwangu maeneo ya stage. Namba zangu za simu alama ya kujumlisha 25575382890. Inapatikana WhatsApp, inapatikana Imo. Pia unaweza ukapiga Safaricom alama ya kujumlisha 255471797806. Inapatikana WhatsApp na Imo. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki.